Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi inaitwa Ndoa Ndoana. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mpango wa Robinson pamoja na rafiki yake Mark ulikuwa ni kuelekea mkoani Mwanza kumtafuta Margaret, ambaye walikuwa naamini kabisa kwamba ndio atawaambia ikiwa Ibrahim amerejea Tanzania ama hapana. Kwa sababu Robinson alikuwa naamini kabisa kwamba mwanamume pekee anayeweza kumzuzua Silvia alikuwa ni Ibrahim tu basi. Lakini kumbuka kwamba Ibrahimu mwenyewe yuko Dar es Salaam tayari kwa ajili ya kumchukua Silvia wake ambaye kwa sasa ni mke wa Robinson. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika hii sehemu ya tatu. Simulizi inaitwa Ndoa Ndoana. Mimi naitwa Felix Mwenda. Robinson aliingia kwenye gari yake na kisha alikanyaga mafuta kurejea nyumbani. Wakati huo Silvia alikuwa anazungumza na Margaret. Yaani Silvia alikuwa analazimisha Margaret ampatie namba ya Ibrahim, lakini Maggie alikuwa anakataa na mwisho akamwambia Silvia, kusema ukweli kabisa siuone mwisho wa hili jambo ukiwa ni mzuri Silvia. Unamaanisha kitu gani Maggie kuzungumza kama hivyo? Alikuwa anauliza vile swali Silvia, na huku alikuwa amesimama dirishani ili kusudi aweze kuona kama Robinson atakuwa anarejea ama vipi. Nasema hivyo kwa sababu Ibrahimu amekuja huko kwa Dar es Salaam kukutafuta wewe. Ni kwa nini lakini msiache mambo ya zamani yakapita Silvia? Umeshaamua kuwa na maisha mengine kabisa Silvia. Namuonea sana huruma Robinson. Alikuwa anazungumza pale Mage kwa sauti iliyojaa msisitizo ambayo ilimpatia umakini wa kuisikiliza Silvia. Lakini sasa Mage, tatizo sio kuendelea mbele na maisha yangu. Tatizo ni kwamba moyo wangu hauwezi kabisa kufanya maamuzi. Najikuta tunakuwa katika upande wa Ibrahim. Na kama unasema kwamba amekuja Dar es Salaam kunitafuta, basi hiyo ni ishara tosha kabisa kwamba hata yeye moyo wake hautulii kabisa kwa sababu yangu. Na kitu kingine ni kwamba hata Robinson anajua kabisa kwamba nampenda sana Ibrahim. Na tulishaweka ahadi kwamba kama Ibrahim atarejea, basi nitarejea katika maisha ya Ibrahim. Alikuwa anazungumza pale Silvia kwa maelezo marefu ambayo yalimfanya Maggie ashushe pumzi ndefu. Kusema ukweli kabisa, mnanivuruga sana Silvia. Yaani naona kabisa wazi kwamba mmekuwa ni vichaa kisa mapenzi. Hivyo unafikiria kwamba ni kweli Robinson atatimiza ahadi yake kirahisi rahisi kama hivyo? Eti akuache mwanamke ambaye amekuoa mbele za Mungu kabisa kanisani, na tena kwa ushahidi wa ndugu wa pande zote mbili, kisa tu ahadi ambayo alikupatia kwamba Ibrahimu akirejea basi atakuacha? Lakini mimi sintojali kabisa kuhusu hilo Margaret. Kile ambacho nakiangalia kwa sasa ni moyo wangu tu kupata tulizo basi. Kwa sasa ulikuwa unataka mimi nifanyaje Silvia? Alikuwa anauliza pale swali Margaret. Naomba nipatie namba za simu za Ibrahim. Najua kabisa kwamba yule ni rafiki yako wa karibu sana. Huwezi kumwacha ateseke. Alikuwa anazungumza pale Silvia. Maggie alikata simu bila kutoa jibu lolote lile kwamba anatoa namba ama anaendelea kuibania. Sakata hilo lilimpatia nyakati ngumu sana Maggie. Alishaona wazi kabisa namna mambo yanavyoweza kuja kuwa mabaya. Moyo wake ulikuwa unazidi kumwambia kwamba ni bora aendelee kutokutoa namba ya Ibrahim kwa Silvia. Hakutaka kuwa shahidi wa kile ambacho kinakwenda kutokea kwa sababu mapenzi yalikuwa na nguvu kubwa sana. Masaa mawili baadaye, Robinson alifika nyumbani kwake. Alimkuta mke wake Silvia alikuwa ametulizana tu. Mara baada ya kuachana na Maki, alikwenda kuanza kazini kuomba likizo ya kuendelea na fungate kwa sababu alikuwa amekatiza kwa ajili ya kurejea kazini. Alikubaliwa. Kilichobakia hapo ilikuwa ni kumpa taarifa Silvia mke wake ambaye alikuwa amemnunia Robinson.
Kwanza Robinson aliketi na kisha alitupia funguo juu ya sofa na kisha kuzungumza kumwelekezea mke wake Silvia. Siku zote hakuna maisha ya upande wangu bila wewe Silvia. Hakuna thamani yoyote ambayo naweza kuipata katika maisha yangu bila uwepo wako mke wangu. Na hata mapenzi yangu pia yanatoka ndani kabisa ya uvungu wa moyo wangu. Tafadhali sana Silvia, kama kuna mahali ambapo nimekosea basi naomba unisamehe, kwa sababu sipendi kabisa kuishi na wewe katika hali kama hii. Alikuwa anazungumza vile Robinson. Silvia alimtazama Robinson na kisha alinyanyuka na kuingia chumbani. Hakumpatia jibu lolote Robinson, kitu ambacho kilikuwa kinazidi kumtia uchungu na uwazimu bwana Robinson. Robinson akamtumia meseji Maki kumweleza kwamba ajiandae asubuhi waelekee Mwanza. Yalikuwa ni maamuzi ambayo yalikuwa yametoka kwa hasira sana. Mapenzi ambayo Robinson alikuwa nayo kwa mke wake Silvia yalikuwa anamwambia wazi kabisa kwamba alikuwa anastahili kilicho bora zaidi kutokea kwa Silvia na sio maumivu makali ya moyo kama haya ambayo alikuwa anapata. Robinson alimfuata mke wake chumbani, lakini Silvia hakutaka kabisa kumtazama Robinson. Na usiku huu alilala mzungu wa nne mpaka asubuhi, na tena Silvia alilala na jinsi kabisa kuashiria kwamba hataki hata kuguswa na Robinson. Asubuhi kulipopambazuka, Robinson alichukua baadhi ya nguo zake na kuandika meseji kwa Silvia ambaye alikuwa amelala, akamweleza kwamba alikuwa amepata safari ya kikazi kuelekea Dodoma na hatochelewa kurejea. Robinson akamtazama Silvia na huku machozi alikuwa anamtoka. Akayafuta machozi na kisha aliondoka zake nyumbani kwake asubuhi hii ili kusudi kuelekea huko Mwanza kutafuta ukweli wa kile ambacho kilikuwa kinaisumbua ndoa yake changa. Lakini pia katika upande wake bwana Ibrahimu yeye hakutaka kuendelea kumbembeleza Magi atume namba ya Silvia kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba angempata tu kwa kutumia njia zake mwenyewe. Alikuwa ameweka moyoni upendo wake kwa Silvia. Asubuhi ya siku hii ya leo alijiandaa kwa ajili ya kumtafuta Silvia, lakini kabla hajatoka hotelini alisikia simu yake ilikuwa inaita kutokea kwenye mfuko wa koti. Alipoangalia mpigaji alikuwa ni nani, aliona kwamba alikuwa ni rafiki yake Magi ndiyo alikuwa anampigia. Akatamani kuikata kabisa hiyo simu kwa sababu alishambembeleza sana Magi atoe namba ya Silvia, lakini mara zote alikuwa anakataa. Lakini sasa mwisho wa siku akaipokea na huku alikuwa anafunga mlango wa chumba cha hoteli. Mambo vipi Ibrahim? Naona tu jinsi gani ambavyo unahangaika. Na kusema kweli kabisa mimi najisikia vibaya sana. Wewe umekuwa ni rafiki yangu mzuri tangu tuko wadogo kabisa. Kwa hivyo nimekubali kukutumia namba ya Silvia, lakini naomba uniahidi wazi kabisa kwamba hautoharibu ndoa yake. Alikuwa anazungumza vile Mage kwa vituo. Ibrahim alitabasamu na kisha kumjibu Mage. Sawa, nimekuelewa. Alikuwa anajibu vile Ibrahimu na kisha simu ilikatwa. Dakika moja tu baadaye simu ya Ibrahimu iliingia meseji kutokea kwa Mage. Ilikuwa ni meseji ambayo Mage alikuwa ameandika namba ya Silvia. Ibrahimu hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Akajaribu kuipiga nambari hiyo. Mara ya kwanza namba haikupokelewa kwa sababu bado Silvia alikuwa amelala. Mara ya pili ndiyo ilimshtua Silvia kutoka kwenye usingizi. Akapokea simu hiyo. Halo. Ilisikika sauti iliyojaa usingizi ya Silvia kutokea upande wa pili wa simu. Ibrahimu hakutaka kuzungumza chochote. Alikata simu mara baada ya kujiridhisha kwamba hiyo namba ni kweli kabisa ilikuwa ni ya Silvia. Akamtumia meseji Magi akimwambia, asante sana rafiki yangu. Alikuwa ameandika vile Ibrahim hakuwa na sababu ya kutoka tena pale hotelini. Alisubiria tu mpaka muda ambao alikuwa anahisi Silvia atakuwa ameamka. Hakutaka kumsumbua huyu mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana. Lakini pia muda huo huo Robinson pamoja na rafiki yake Maki ndio walikuwa wanakutana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kuelekea Mwanza. Miongoni mwa abiria ambao walipanda hiyo ndege walikuwa ni Maki pamoja na Robinson.
ambao walikuwa na vibegi vyao vidogo kama vile watalii. Walichukua siti ya hadhi ya juu kabisa kwa sababu maisha yao yalikuwa ni mazuri pia. Utawaambia kitu gani wasomi wenye kazi nzuri kabisa mjini? Lakini mmoja wao akiwa anateswa sana na mapenzi na mke wake Silvia. Robinson, umemweleza nini Silvia? Alikuwa anauliza vile swali Mark wakati wanakaa vizuri kwenye siti ambazo walikuwa wamelipia. Siku hizi hata hatuzungumzi nyumbani, Mark. Nimemtumia tu message, nimemwambia kwamba nina safari ya kikazi Dodoma basi. Alikuwa anazungumza vile Robinson na huku alikuwa anaweka simu yake mfukoni. Sawa basi, punguza kabisa mawazo ndugu yangu. Naamini kabisa kwamba safari yetu ya Mwanza inakwenda kutupatia ufumbuzi wa tatizo linalokusumbua. Kwa kuwa na amani kabisa. Japo ni kweli kabisa ndoa yako iko rehani, lakini naamini kabisa kwamba ushindi utakuwa katika upande wetu. Alikuwa anazungumza vile Mark ambaye alikuwa ndio mshenga wa Robinson. Dakika chache tu baadaye walianza kuliaga anga la jiji la Dar es Salaam. Matairi ya ndege sasa yalikuwa yanatembea kwa kasi kutafuta spidi nzuri ya kulivamia anga zuri ambalo halikuwa na mawingu, huku kijua kikianza kutoka kuashiria kwamba siku ilikuwa imeanza rasmi. Mark pamoja na Robinson walikuwa wameondoka Dar es Salaam siku hii kuelekea Mwanza kwa ajili ya kutafuta ukweli ikiwa Ibrahimu alikuwa amerejea Tanzania ama hakuwa amerejea. Na kama alikuwa amerejea Tanzania, je, ndio yeye ambaye alikuwa na mzozo wa mke wake mpaka yeye katika ndoa yake wanakosa kabisa maelewano? Ama sababu ya mke wake kubadilika ilikuwa ni gani? Katika upande wake Silvia, mara baada ya kuamka asubuhi na kutuliza akili yake, ndipo sasa alipokutana na ile meseji ya Robinson kwamba eti alikuwa anaelekea Dodoma kikazi. Hakuijali sana meseji hiyo. Alikumbuka kwamba kulikuwa na mtu ambaye alimpigia simu akiwa usingizini. Aliitafuta tena hiyo namba na kuipiga akiwa ajui kabisa kwamba alikuwa anampigia mwanaume ambaye alikuwa anamnyima usingizi. Simu ilipokelewa na sauti ya Ibrahimu iligonga ngoma za masikio yake Silvia, ambayo siku zote alikuwa anatamani sana kuisikia sauti hiyo. Kwanza kabisa Silvia alisimama kutoka kitandani ambapo alikuwa amekaa. Hakuamini kabisa kama huyu ambaye alikuwa anazungumza kutokea upande wa pili wa simu eti ndio alikuwa ni mwanaume wake ambaye siku zote alikuwa anamuwaza. Ibrahim, alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao mkubwa uliojaa furaha. Hakutaka kabisa kuiamini masikio yake. Naam Silvia, ni mimi ndio. Alikuwa anazungumza pale Ibrahim. Kusema ukweli kabisa siamini kama nazungumza na wewe Ibrahim, kwa sababu nimehangaika sana kuitafuta nambari yako ya simu. Umeweza vipi kuipata nambari yangu? Alikuwa anauliza pale swali Silvia, na huku alikuwa katika ile hali ya furaha iliyoambatana na mshangao mkubwa. Margaret ndio amenipatia nambari yako Silvia. Vipi, alikueleza kwamba nimekuja Dar es Salaam kwa ajili yako au? Alikuwa anauliza pale swali Ibrahim, na hapo ndipo sasa alikuwa anazidi kumvuruga Silvia. Alikuwa anahisi mwili wake ulikuwa unaloa na jasho. Ndio Ibrahim, Magi alinieleza kwamba umekuja Dar es Salaam. Alikuwa anazungumza pale Silvia akiwa katika hali ya kutaka kulia kabisa kwa furaha ambayo alikuwa nayo. Basi nimekuja kwa ajili yako Silvia, kwa sababu kusema kweli kabisa nimeshindwa kuhimili upweke wa kuishi mbali na wewe. Natamani sana nikae nizungumze mambo mengi sana na wewe. Alikuwa anazungumza na Ibrahim. Silvia alikuwa anashindwa kabisa hata kuzungumza. Muda wote alikuwa analia tu basi. Usilie Silvia. Nimekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili yako ili kusudi tuzungumze, kwa sababu najutia sana kukuacha ukiwa mpweke wakati ule. Najua wazi kabisa kwamba kwa sasa umeolewa na ni mke wa mtu, Kwa sababu uliamini nimepotelea Ulaya na siwezi kabisa kurejea tena Tanzania. Niliumiza sana moyo wako Silvia, lakini kwa sasa nimerejea tena kwa ajili ya kuupoza. Alikuwa anazungumza vile Ibrahim, na kila pale ambapo alikuwa anazidi kuzungumza Ibrahim, alikuwa anamfanya Silvia ashindwe kabisa kuzungumza chochote zaidi ya kulia tu basi. Moyo wake ulikuwa na uchungu pamoja na furaha kwa wakati mmoja. Kusema kweli kabisa Ibrahim, naona kama ni ndoto. Siamini kabisa kama ni kweli kabisa sasa hivi nazungumza na wewe. Siku ile tulipoonana kule Mwanza nilikuwa natamani sana kukueleza mambo mengi sana Ibrahim, lakini sasa muda haukuwa rafiki. Sina hata furaha na ndoa hii Ibrahim. Na ninaweza kusema kwamba sikuolewa kwa sababu ya mapenzi na Robinson, hapana, bali ni kwa sababu sikuwa tuna chaguo. Alikuwa anazungumza pale Silvia, na huku alikuwa anapiga kwikwi mfululizo. Basi nahitaji tuonane leo Silvia, tafadhali sana. Wapi? Nimefikia kwenye hoteli moja huko Masaki, nitakutumia meseji kukutajia jina la hoteli. Alikuwa anazungumza pale Ibrahim. Wakakubaliana kwamba waonane hapo kwenye hoteli ambayo alikuwa amefikia Ibrahim ili kusudi wapate kuzungumza. Majira ya saa 7 za mchana, Robinson pamoja na Mark ndio walikuwa wanaingia jijini Mwanza tayari kwa ajili ya kuanza kazi ya kumsaka Mage. Robinson alimpigia simu rafiki yake Richard, wakakutana kwenye hoteli ambayo alikuwa amepanga kuonana. Richard aliwapatia ramani halisi ni wapi ambako Mage alikuwa anaishi. Wakachukua taksi jioni ya siku hiyo kuelekea huko. Nyumbani hiyo hapo yenye fence ya blue ndipo anapoishi Mage. Alikuwa anazungumza pale Richard wakati bado wako ndani ya taksi. Mpigie simu na umuulize yuko wapi. Alikuwa anazungumza pale Maki ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba kuwa na haraka ya kuonana na Mage. Richard ni kweli kabisa alimpigia simu Mage na kumuuliza yuko wapi. Ilitumika namba ngeni kumpigia ili kusudi Mage asije kushtuka, kwa sababu walikuwa hawajawahi kabisa kuwa na ukaribu. Wewe ni nani? Mage alikuwa anauliza pale swali kwenye simu. Mimi naitwa John na tulisoma wote chuo kikuu cha Dodoma. Niko Mwanza sasa hivi, nikaona ni bora nikutafute tuonane. Alikuwa anazungumza pale uongo Richard, na huku alikuwa anawakonyeza akina Robinson kuona kama mtego wake utakwenda sawa. Ukimya wa sekunde chache ulitawala. Muda huo Mage alikuwa anaitafakari sauti ya Richard na kisha akazungumza. Oh, nasema kwamba uko Mwanza? Uko Mwanza sehemu gani? Na hili jina lako sio geni kweli? Alikuwa anazungumza pale Mage kutokea huko upande wa pili wa simu. Wote walishusha pumzi mara baada ya kuona kwamba mambo yanakwenda kuwa mazuri. Na kwa sasa niko katika maeneo ya Nyegezi hapa. Sawa basi, hapo sio mbali kabisa na nyumbani. Lakini sasa nataka kutoka muda sio mrefu, nikitulia baadaye tutazungumza. Alikuwa anazungumza pale Mage. Mara wakamuona kweli alikuwa anafungua mlango wa nyumba yake. Haraka sana Richard alikatisha maongezi na kisha kumwaga. Sawa basi, tutaongea baadaye Margaret. Alikuwa anazungumza pale Richard, na kisha mara baada ya kukata simu alimuona Mage alikuwa anatafakari na kisha akapuuzia, na huku alikuwa anasogea ili kusudi kutoka getini. Taksi ambayo ilikuwa nje ya nyumba yake ilimuwazisha Mage. Aliitazama kidogo na kisha alifunga geti. Taksi nyingine ikaja na kisha kumchukua. Fuatilia ile taksi kokote ambako inakwenda. Alikuwa anazungumza pale Robinson. Dereva aliondoa gari kwa spidi ya taratibu ili kusudi kuifuata taksi hiyo ambayo ndani yake alikuwepo Margaret, na ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa inaelekea mjini. Umakini ulikuwa ni mkubwa sana, na huku walikuwa wanafanya utafiti wao ili kusudi kubaini kama Ibrahim alikuwepo Tanzania. Taratibu basi, kwa sababu anaweza kushtuka mzee.
Alikuwa anazungumza pale Mark, na huku alikuwa anampatia tahadhari dereva taksi ambaye ndio alikuwa anaifuata taksi ya Mage kwa ukaribu zaidi. Robinson pamoja na Mark wapo jijini Mwanza. Lengo ni kumpata Mage ambaye wanajua kabisa kwamba ni rafiki wa karibu na Ibrahim, ili kusudi wapate kumuuliza ni lini Ibrahimu amerejea Tanzania, kwa sababu kwa dalili ambazo mke wake Silvia alikuwa anazionyesha ni wazi kabisa kwamba kuna mtu alikuwa anawasiliana naye, na mtu huyo alikuwa anajua ni lazima tu atakuwa ni mpenzi wake wa zamani Ibrahim. Tukirejea tena huku Dar es Salaam, majira ya jioni kabisa, Silvia alimpigia simu Ibrahimu kwamba yuko tayari kuelekea kwenye hoteli ambayo alikuwa amemweleza. Akapewa maelekezo maalum na hakuwa na wasiwasi kabisa, kwa sababu alikuwa anajua mume wake Robinson alikuwa ipo Dodoma kwa wakati huo kama ambavyo alikuwa amemwaga. Alitumia gari ya Robinson na kisha kutoka kuelekea huko hotelini Masaki. Mwendo wa lisali 1.5 alikuwa katika maegesho ya magari ya hiyo hoteli ambayo ilikuwa na hadhi ya nyota 5. Moyo wake Silvia haukutaka kabisa kuchelewa hata kwa sekunde moja. Tamanio lake kubwa ilikuwa ni kuonana na huyo mpenzi wake wa muda mrefu kabisa Ibrahim. Na ilikuwa hivyo pia hata kwa Ibrahim ambaye na yeye alikuwa na kiu kubwa sana kuwa karibu na Silvia. Silvia alichukua lift ili kusudi kusonga ghorofa ya juu kabisa ambapo ndiko Ibrahimu alikuwa amemweleza. Chumba nambari 404 kilikuwa mbele yake Silvia. Harufu ya perfume ya Ibrahimu ikapenya kwenye pua zake Silvia na kumpatia taarifa kwamba Ibrahimu alikuwa hapo. Aligonga mlango ambao ulifunguliwa haraka sana kuonyesha kwamba Ibrahimu na yeye alikuwa anamsubiria sana Silvia. Macho yao yaligongana, wakatazamana kwa sekunde kadhaa na huku walikuwa kwenye hali ya kutafakariana. Aliyekuwa wa kwanza kabisa kumvuta mwenzake alikuwa ni Ibrahimu, ambaye pale pale alimvuta Silvia na kukutanisha ndimi zao na kuanza kupigana mabusu moto moto. Walikumbatiana kwa nguvu sana kuonyesha ile hali ya kuwa kila mtu alikuwa anamuwaza sana mwenzake. Machozi alikuwa anatoka katika macho yake Silvia. Alimtazama Ibrahimu kwa sekunde kadhaa na kisha alishindwa kabisa kuzuia hisia zake. Kabla hawajaanza kuzungumza chochote, walipeana penzi moto moto la raundi 3 za nguvu, na kisha baadaye waliporejea kutoka kuoga ndipo mazungumzo yalianza rasmi sasa. Kusema kweli kabisa, nilimisi sana penzi lako tamu Silvia. Nimekumbuka mbali sana baby. Alikuwa anazungumza pale Ibrahimu akiwa tayari amekula penzi la mke wa mtu bila kujua kwamba Robinson muda huu alikuwa Mwanza, na kilichompeleka kule ilikuwa ni kumtafuta Mage ambaye ndio alikuwa anajua siri ya mahusiano kati ya Ibrahimu pamoja na Silvia. Yaani hunishinde kabisa mimi mpenzi wangu, na ninaweza kusema kwamba nimekuwa nikikuwaza kila siku za maisha yangu Ibrahimu, na nilikuwa tayari kukusubiria hata kama ingechukua miaka 10 mbele. Hakuna mwanamume ambaye anaweza kunipatia furaha katika maisha yangu zaidi yako Ibrahim. Alikuwa anazungumza pale Silvia kwa sauti ya madeko akiwa katika kifua cha Ibrahim. Na ndio maana nimerejea tena Tanzania Silvia. Naomba nisamehe sana kwa yote yaliyotokea, kwa sababu najiona ni mwanamume mpumbavu kufanya jaribio la kutaka kuwa mbali na mwanamke ambaye ananipenda sana kama wewe. Lakini hicho sio kitu kwangu kwa sasa Ibrahim, kwa sababu uko karibu yangu tayari. Basi sina ujanja wote ule mbele yako. Lakini sasa Silvia, itakuwa vipi kwenye hili penzi la siri? Kwa sababu kila pale ambapo nafikiria kwamba wewe ni mke wa Robinson, moyo wangu kusema kweli kabisa unaniuma sana. Natamani turejeshe lile penzi letu la moto kabisa la kule chuo Dodoma, ambalo hakukuwa na kikwazo chochote kile cha sisi kuwa pamoja kama sasa hivi. Kusema kweli kabisa Ibrahimu, hata mimi nawaza sana kuhusu hilo. Na ndoa yetu na Robinson ni ndoa ya kanisani kabisa. Ni lazima mmoja afe ndipo ndoa inakuwa imevunjika. Vinginevyo ndoa huwa haivunjiki kabisa Ibrahim. Isitoshe pia wewe ni Muislamu. Alikuwa anazungumza pale Silvia.
Ibrahimu alishusha pumzi ndefu na huku simu yake ilikuwa inaanza kuita. Alitazama mpigaji, aliona kwamba alikuwa ni rafiki yake Mage. Ni nani tena huyo anakupigia? Alikuwa anauliza pale swali Silvia. Mage ndio ananipigia. Pokea simu yake basi. Unafikiria kwamba kuna jambo la maana ambalo anataka kuzungumza basi? Wewe pokea tu Ibrahim, huwezi kujua anataka kuzungumza kitu gani. Alikuwa anazungumza pale Silvia. Basi sawa, wacha nipokee. Alizungumza pale Ibrahimu na kisha akapokea simu ya Mage. Ibrahim, kuna gari naona inanifuatilia huko tokea natoka nyumbani mpaka sasa hivi. Inanipatia hofu kubwa sana kusema kweli. Alikuwa anazungumza pale Mage kutoka upande wa pili wa simu bila hata kuwa na salamu. Unasema kwamba kuna gari inakufuatilia? Ndio Ibrahim. Napata hisia mbaya kwa sababu kuna mtu amenipigia simu amesema kwamba tumesoma wote. Alikuwa anauliza niko wapi ili kusudi tuonane. Sasa wakati natoka tu nyumbani ndipo nikaona hiyo taksi inaanza kunifuatilia. Mpaka sasa imeendelea kunifuata kila sehemu ambayo nakwenda. Alikuwa anazungumza vile Margaret kwa sauti iliyokuwa na hofu. Na kwa sasa uko wapi? Kwa sasa nipo kwenye mall moja hapa nazuga tu ili kusudi nitoke katika mlango wa nyuma nirejee nyumbani. Sasa ni nani ambaye anaweza kuwa anakufuatilia? Na ni kwa nini akufuatilie? Alikuwa anauliza pale swali Ibrahim. Isije kuwa ni Robinson ndio ananifuatilia Ibrahim. Robinson? Hapana bwana, sio rahisi. Kwani atakuwa anajua kwamba mimi nipo Tanzania ama? Ngoja kwanza nitoke hapa Ibrahim, kwa sababu kusema kweli kabisa naogopa sana. Alikuwa anazungumza pale Mage na kisha alikata simu. Ibrahim, nimesikia unamtaja Robinson. Ni huyo Robinson wa kwangu ama mwingine? Alikuwa anauliza pale swali Silvia. Ibrahimu hakutaka kulipatia uzito jambo hilo, lakini Silvia alikuwa anazidi kutaka kujua zaidi. Ndio Silvia, ni yeye. Lakini ni mawazo tu. Aende Mwanza kufanya kitu gani tena bwana? Tuachane naye. Alikuwa anazungumza vile Ibrahim. Silvia aliketi vizuri na kisha kuzungumza. Lakini Robinson pia hayuko Dar es Salaam kutokea asubuhi ya leo. Ameelekea wapi? Alisema kwamba anaelekea Dodoma kwa ajili ya kazi. Una uhakika? Ndio Ibrahim. Lakini hawezi kuwa ameshafika Mwanza bwana, kwa sababu hajui kabisa chochote kuhusu mimi na wewe, si ndio? Ataanzia wapi kujua wakati simu zangu zote nimeweka namba za siri ambazo hazijui? Isitoshe pia mimi na yeye ni kama tuna ugomvi ambao hauhusu kabisa masuala haya. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba hakuna chochote ambacho atakuwa anajua. Alikuwa anazungumza vile Silvia akiwa ameshusha presha yake, akiamini wazi kabisa kwamba Robinson hakuna chochote ambacho alikuwa anajua. Waliendelea kula raha tu hapa hotelini Masaki. Uzuri ni kwamba walikuwa huru kabisa hata kulala pamoja, kwa sababu Robinson alikuwa ameaga kwamba alikuwa anaelekea Dodoma kwa siku chache. Waliyafanya yote ambayo walikuwa wanayafanya zamani, hata mambo mapya ambayo walikuwa wanayajua nayo pia waliyafanya kuhakikisha tu kwamba wanaifurahia siku hii. Lakini huko upande wa pili jijini Mwanza, giza tayari lilikuwa limeshaanza kuingia katika jiji la Mwanza. Nyumba ya Mage ilikuwa giza kuanzia ndani mpaka nje. Mage alikuwa ndani tu anasikilizia mapigo yake ya moyo. Alipochungulia dirishani, aliona taksi ambayo ilikuwa inamfuatilia kutwa nzima bado ilikuwa kando ya nyumba yake. Akakumbuka jinsi ambavyo alivyowatoroka kule mjini ambapo alikuwa molo. Ilikuwa hivi. Alipomaliza kuzungumza tu na simu na Ibrahimu jioni ile, alichungulia tena ile taksi, akaona ilikuwa inaegesha kwenye maegesho ya magari pale mall. Hakuna mtu yoyote ambaye alishuka kwenye taksi.
Aliamua kupita mlango wa nyuma na kisha kukutana na mlinzi ambaye alimzuia kutumia mlango huo, lakini Magi alimuomba sana kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanamfuatilia. Mlinzi akamruhusu apite. Ndipo sasa Magi alipofanikiwa kuwatoroka na kurejea nyumbani kwake. Alipomaliza kukumbuka hivyo namna gani aliwatoroka wa watu wenye taksi kule mall, aliona ile taksi ilikuwa inaondoka pale nje. Alishusha presha yake ambayo ilikuwa inapanda kila wakati, na huku alikuwa anatafakari tu ni nani ambaye alikuwa anamfuatilia kutwa nzima na ni kitu gani ambacho alikuwa anataka. Akapata nguvu sasa ya kumpigia tena Ibrahim. Wala usiwe na wasiwasi kabisa Margaret, sawa? Huyo mtu kama angekuwa anataka kukudhuru, basi angekuwa ameshakudhuru muda mrefu sana. Tulipe muda hili jambo ili kusudi tuone matokeo yake yatakuwa ni yapi. Alikuwa anazungumza vile Ibrahim. Sawa Ibrahim, lakini sasa kusema kweli kabisa nina hofu sana kuhusu Robinson. Hata sijui ni kwa nini akili yangu inamwaza sana yeye. Alikuwa anazungumza vile Magi akiwa kitandani. Sauti nzito ya Ibrahimu ikamjibu. Ondoa kabisa wasiwasi bwana. Sasa ataweza vipi kuja Mwanza wakati hajui kabisa kama mimi nimerejea Tanzania? Alikuwa anazungumza vile Ibrahimu. Waliendelea kuzungumza kwa zaidi ya dakika 15 na huku Ibrahimu alikuwa anambembeleza Silvia alale. Silvia na yeye alikuwa anasikia raha sana kuwa na Ibrahimu usiku huu kwa sababu alikuwa anajua sana mapenzi, na ndio maana akili yake muda wote ilikuwa imemganda tu huyu mwanamume ambaye alikuwa na asili ya shombe shombe. Baadaye Ibrahimu alikata simu na huku alikuwa anajitupa kitandani ili kusudi apate kupumzisha akili yake ambayo siku hiyo ilikuwa imetawaliwa na hofu kubwa sana. Asubuhi na mapema kabisa ya siku iliyofuata, Silvia alipokea simu kutoka kwa baba yake na Robinson kwamba walikuwa wanamhitaji nyumbani kwao. Vipi bebe, umeamka salama? Alikuwa anasalimia vile Silvia na huku alikuwa anamwangalia Ibrahimu ambaye yeye alikuwa na usingizi mzito kwa sababu usiku kucha alikuwa ameutumia kumbembeleza tu Silvia. Yeah baby, niko salama, sijui wewe. Alikuwa anazungumza vile Ibrahimu akiwa anapigisha macho yake na huku alikuwa ananyosha mgongo wake pia. Mimi pia nimeamka salama mpenzi. Basi nilikuwa naomba nikuache mara moja kwa sababu hapa nimepigiwa simu na wazazi wa Robinson kwamba niende nyumbani kwao. Itakuwa wanataka kukuambia kitu gani? Kusema ukweli kabisa hata sielewi. Lakini huenda yatakuwa ni masuala ya Robinson pamoja na mimi. Wacha kwanza nikawasikilize wanasemaje. Alikuwa anazungumza vile Silvia na huku alikuwa anatabasamu kwa jinsi vile ambavyo alikuwa ni mwenye furaha sana kuwa pamoja na Ibrahim. Basi sawa mpenzi, hakuna shida. Lakini naomba sana uwe makini na utanijulisha kitu gani ambacho amekuitia. Usijali kabisa baby. Nakupenda sana Ibrahim. Alikuwa anazungumza vile Silvia na huku alikuwa anampiga busu Ibrahim na kisha alivalia gauni lake na huku alikuwa anasema ndani ya nafsi yake kwamba akifika nyumbani kwake akaoge vizuri na kisha aelekee huko Kimara Stopover ambako alikuwa ameitwa. Silvia aliingia kwenye gari na kisha aliondoka hapo kurejea nyumbani kwao. Alipofika aliona kuna mtu ambaye pengine alikuwa anabisha hodi hapo, na alipoona mlango haufunguliwi akawa anaondoka zake. Silvia alipiga honi na mtu huyo alikuwa ni mwanaume na alikuwa amevalia shati ambalo lilikuwa na nembo ya kampuni ambayo Robinson ndio alikuwa anafanyia kazi. Silvia alishusha kioo na kisha akamsalimia. Mwanaume huyo akasogea dirishani kwenye gari. Samahani kaka, vipi, ulikuwa na shida gani? Alikuwa anauliza pale swali Silvia. Nimekuja tu na ripoti ambayo nilikuwa nahitaji kumpatia Robinson. Nimempigia sana simu yake lakini hapatikani. Alikuwa anazungumza pale huyo mwanaume. Basi sawa, kuna shida, unaweza kunikabidhi tu mimi mke wake. Nitamfikishia. Sawa, ni hii hapa.
Alikuwa anazungumza vile huyo mwanaume na huku alikuwa anamkabidhi Silvia bahasha ya kaki. Asante. Sawa. Nawatakia fungate njema. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyo na kisha alitabasamu. Silvia alishtuka kidogo na kisha akamuuliza swali. Umesema kwamba fungate? Ndiyo, si mnaenda kumalizia fungate leo Mwanza au? Alikuwa anazungumza vile huyo mwanaume. Silvia akazidi kushtuka. Oh, sawa kaka, nashukuru. Alizungumza vile Silvia na kisha akamtazama jamaa huyo na huku alikuwa anaondoka. Akashuka na kufungua geti na kisha akaingiza gari ndani. Akatulia ndani ya gari kutafakari maneno ya huyu jamaa kwamba eti walikuwa na kwenda kumalizia fungate Mwanza. Kwa sasa hapa inamaanisha kwamba Robinson ameelekea Mwanza. Ndivyo alivyoaga hata huko kazini kwake kwamba anaelekea Mwanza. Kaenda kufanya kitu gani Mwanza? Na ni kwa nini mimi ameniaga kwamba anaelekea Dodoma na sio Mwanza? Alikuwa anajiuliza pale tu maswali Silvia, na mara pale pale simu yake ilianza kuita. Baba mkwe wake ndio alikuwa anampigia. Silvia alipokea haraka simu ile. Halo baba. Alikuwa anazungumza pale Silvia mara baada ya kupokea simu hiyo. Vipi, mbona mpaka sasa haufiki tu mwanangu? Baba, hapa ndio natoka nyumbani na kuja huko sasa hivi. Samahani sana kwa kuchelewa baba. Naye mwanangu, basi jitahidi uwahi. Alikuwa anazungumza vile baba yake Robinson na kisha alikata simu. Silvia kichwani alikuwa na mawazo chungu mzima. Kwanza kabisa kusikia kwamba eti Robinson alikuwa ameelekea Mwanza kulikuwa kuna zile kumpatia mawazo. Akajumlisha pia na tukio la Mage kufuatiliwa kutwa nzima. Hicho nacho pia kilikuwa kinazidi kumpatia mawazo. Lakini kitu kingine ambacho kilikuwa kinampatia mawazo zaidi ilikuwa ni kuitwa nyumbani na babake na Robinson. Maswali ambayo alikuwa anajiuliza hapa ni kwamba huko alikuwa anaitiwa kitu gani? Alikuwa anatamani sana kumweleza Ibrahim, lakini sasa akaona kwamba ni bora aende kwanza kwa babake na Robinson na kisha baadaye atakaporejea ndio atamweleza mambo yote kwa pamoja. Silvia aliingia ndani haraka kujiandaa na kisha akajitoma ndani ya gari na kuanza safari ya kuelekea ukweni. Tukielekea tena huko jijini Mwanza, asubuhi ya siku hii ya leo, jiji la Mwanza lilikuwa limetulia kabisa kwa hali ya hewa. Robinson pamoja na rafiki yake Maki walikuwa hotelini, walikuwa wanapanga namna gani ya kuupata huo ukweli. Wakajiuliza Mage aliweza vipi kuwatoroka wasimuone kule mall. Wakaanza kufikiria kwamba huenda Mage alikuwa ameshtukia kwamba alikuwa anafuatiliwa. Kwa sasa Robinson kitu cha kufanya hapa ni kwenda kwake na kuzungumza naye vizuri. Vinginevyo naona kabisa kwamba tunaweza kutumia siku nyingi sana hapa Mwanza bila kuwa na mafanikio yoyote yale. Alikuwa anazungumza pale Maki. Lakini sasa Maki kama tukienda atakubali kweli kuzungumza? Kwa nini asizungumze? Na kama atakataa kuzungumzaje? Anakataaje kwa mfano? Lazima atazungumza tu. Yalikuwa ni mazungumzo ya asubuhi kati ya Robinson pamoja na Mark. Kwa sasa walikubaliana waende moja kwa moja mpaka nyumbani kwake Mage ili kusudi wapate kumuuliza kama Ibrahimu alikuwa amerejea Tanzania, japo walikuwa wanajua vizuri kabisa kwamba haitakuwa rahisi kupata majibu. Walipata kwanza chai na huku walikuwa wanazidi kupambanua mambo. Lakini sasa Maki kama Mage hatatoa majibu, na kisha akampigia simu Ibrahimu kumjulisha kwamba sisi tumekwenda kumuulizia. Hapo nafikiri kwamba itakuwaje? Unajua mpaka sasa sitaki kabisa mke wangu ajue chochote kile. Alikuwa anazungumza pale Robinson. Hilo niachie mimi Robinson, sawa? Yule ni mwanamke tu, kwa hivyo atasema tu atake asitaki. Alikuwa anazungumza pale Mark.
Walipomaliza kunywa chai walikodi taksi mpaka nyumbani kwake Margaret. Wakatumia ukuta kuingilia mpaka ndani na kisha Robinson akajificha mahali. Mark akagonga mlango. Kelele za kugongwa kwa mlango zilimshtua sana Margaret ambaye bado alikuwa amelala. Akawa sasa anajiuliza maswali, ni nani ambaye alikuwa anagonga mlango wake bila kupitia getini? Akajiuliza tena swali kwamba ama aliacha geti wazi ndio maana mtu amepitiliza mpaka kugonga mlango wa ndani. Licha ya kujiuliza maswali kama hayo, lakini hakukubaliana kabisa na wazo hilo, kwa sababu alikumbuka kwamba alifunga milango yote kwa sababu ya uoga. Margaret alikwenda kuchungulia dirishani. Alimuona Mark. Akamkumbuka vizuri kabisa kwamba alisoma naye chuoni Dodoma miaka michache iliyopita. Lakini sasa akajiuliza swali kwamba huyo Mark atakuwa amefuata kitu gani nyumbani kwake na tena bila kuwa na taarifa. Lakini sasa angalau kumuona mtu ambaye alikuwa anamjua kulimfanya hofu yake iondoke. Akafungua mlango akiwa amevalia kanga tu basi. Oh, Mark. Karibu sana Mark. Alikuwa anazungumza pale Magi akijifanya alikuwa ameshtuka kumuona Mark hapo nyumbani kwake. Asante sana Margaret. Mambo vipi lakini? Poa tu Mark, umepafahamu vipi hapa nyumbani? Alafu pia umeingia vipi mpaka hapa Mark? Alikuwa anauliza vile maswali Magi. Nimeelekezwa tu hapa mpaka nimefika. Nimekuta geti liko wazi, ndio nikaingia na kuja kugonga katika mlango wa ndani. Alikuwa anazungumza vile Mark na huku alikuwa ni mwingi wa tabasamu. Na ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa Mark? Ah, Mage. Mimi ni rafiki tu, kwani kuna ubaya mimi kufika hapa nyumbani kwako? Tafadhali sana Mark, uzungumze na kitu gani ambacho kimekuleta hapa nyumbani kwangu? Ama ndio wewe ambaye ulikuwa unanifuatilia kutwa nzima? Alikuwa anauliza pale maswali Mage, na huku alikuwa ameanza kuingiwa na wasiwasi. Hapana Margaret, sio mimi. Aliyekuwa anakufuatilia jana alikuwa ni Robinson. Alikuwa anazungumza pale Mark. Mara baada tu ya Mage kusikia kwamba Robinson ndio alikuwa anamfuatilia jana, akataka kufunga mlango haraka pale pale. Lakini Mark alimuwahi na kisha kumzuia na kuingia ndani kwa nguvu. Robinson na yeye ambaye alikuwa karibu akaingia ndani. Mage alipomwona Robinson akataka kupiga simu kwa Ibrahim kumjulisha, lakini wakamwahi na tena wakamnyang'anya kabisa na simu. Wakaona jina la Ibrahim kwenye kioo. Na kumbe unajua vizuri kabisa na kitu gani ambacho kimetuleta hapa Margaret, si ndio? Mimi na wewe hatujawahi kabisa kuwa maadui, wala hatujawahi kabisa kuwa marafiki kule chuoni wakati tunasoma. Ulichagua kuwa katika upande wa Ibrahim. Alikuwa anazungumza pale Robinson na huku alikuwa ameshikilia simu ya Margaret. Hebu kaa chini kwanza tuzungumze Mage. Alizungumza pale tena Robinson na kisha aliketi. Mage pia aliketi taratibu na huku alikuwa anawatazama hawa wanaume wawili. Bila shaka hapa nyumbani unaishi peke yako Mage. Kwa hivyo kitakachotokea hapa hakitakuwa na shahidi yoyote ule isipokuwa mimi pamoja na Mark. Ni kitu gani ambacho unataka kwangu Robinson? Ni kuhusu mke wangu Silvia Mage. Alikuja hapa siku chache tu zilizopita. Unaweza kuniambia alikuja hapa kufanya kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Robinson. Robinson, mke wako Silvia alikuja kwa ajili ya kunisalimia tu mimi, kwa sababu tulikuwa tumekutana kule sokoni. Inamaanisha kwamba kuna ubaya mimi nikiwasiliana na Silvia ama? Hapana Margaret, hakuna ubaya wewe kuwasiliana na Silvia, kwa sababu ulisoma naye na mnafahamiana. Lakini ubaya unaingia pale ambapo wewe unasimama kama mtu wa kati. Nasimama kama mtu wa kati? Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo? Acha Jitoa ufahamu kima kabisa wewe. Hivi Mage, unajua ni gharama kubwa kiasi gani zimetumika kwa ajili ya harusi ya Robinson pamoja na Sylvia? Alikuwa anazungumza pale Mage kwa hasira. Lakini sasa mimi mbona nakuwa siwaelewe Robinson? Ni kitu gani ambacho mnataka? Alikuwa anazungumza pale Mage. Robinson akampiga kofi moja Mage na kisha akamwambia, ndoa yangu iko katika mgogoro mkubwa sana Mage. Yote ni kwa sababu ya Ibrahim. Na najua vizuri kabisa kwamba amesharejea Tanzania. Alikuwa anazungumza vile Robinson na huku machozi alikuwa anamtoka. Mage alikaa kimya na huku alikuwa anamtazama tu Robinson. Unajua ni jinsi gani ambavyo moyo wangu unauma Mage, baada tu ya mimi kuja hapa Mwanza kwenye fungate, ndipo ndoa yangu ilipoanza kupata mpasuko mkubwa sana ndani yake. Na labda nikukumbushe tu kwamba kuna siku mke wangu alikuja kwako, na mara baada ya hapo kila kitu ndipo kilianza kuharibika. Mpaka sasa hivi mimi na Sylvia hatuwezi kabisa kuzungumza vizuri, na hakuna mwanamume yeyote ambaye anaweza kumvuruga kichwa Sylvia zaidi ya Ibrahim tu basi. Sasa basi, nataka unieleze ukweli kabisa Mage. Ibrahim anawasiliana na mke wangu Sylvia? Alikuwa anauliza pale swali Robinson akiwa anafuta machozi. Macho yake Maki akatua katika uso wa Robinson ambao walikuwa wamepoteza kabisa nuru. Moyoni akajisemea tu, yani kumbe ni kweli kabisa mapenzi yanauma namna kama hii. Alikuwa anajisemea vile tu Maki, na kisha akamshika bega rafiki yake Robinson ili kusudi kumtuliza, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba kipindi ambacho alikuwa anapitia kilikuwa ni kigumu mno. Hata sura ya Magi ilijawa na machozi mno. Akawa anamtazama Robinson jinsi vile ambavyo alikuwa analia. Kilichoendelea hapa Mwanza kati ya Robinson, Mark pamoja na Mage tutaendelea nacho katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 4. Simulizi inaitwa Ndoa Ndoana. Na kwa namna ambavyo Sylvia pamoja na Robinson wanaishi kwa sasa, ni kweli kabisa ndoa hii imekuwa ni ndoana. Mimi naitwa Felix Mwenda wa Simulizi Mix.